Kwa maana ya mechi sasa tunazokwenda kucheza, sisi hatuwezi tukampangia kocha kwamba unatakiwa kumtumia mchezaji huyu ama mchezaji huyu. Kwa hiyo ni ishu ya kocha sasa atakapokwenda kuangalia kwamba mechi hii sasa nitumie hawa wachezaji wageni ambao nimewatoa, ambao wamesajiliwa dirisha dogo, au nitumie wale ambao tulikuwa nao. Sasa sisi kwa sababu kila kitu tumeshamaliza, hiyo tunamwachia jukumu kocha. Lakini watu waache kueneza propaganda. Twendeni tukacheze mpira. Hizi propaganda ambazo zinazidi kutembea, zinaenda, zinarudi. Cha kwanza nahisi kama wanataka kutugombanisha na mamlaka husika. Kwa maana ukizungumza kwamba Tabora mpaka sasa hivi hawajapata kitu fulani, alafu ni scenario ambayo inajirudia kama ambavyo watu walivyozusha wakati wa mechi ya kwanza. Alafu kwenye timu hiyo hiyo moja ni ya Simba. Watu wanaweza kusema kwamba labda watu wana Tabora inahujumiwa. Unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine watu wanavokuwa wanatengeneza vitu vya namna hivi lazima wafikirie mara mbili. Lakini sisi hatuhitaji kugombanishwa na mamlaka ambazo zinasimamia kupata kwa leseni, lakini pia ambazo zinasimamia upatikanaji wa vibali vya kazi kwa wachezaji ili waweze kutimiza majukumu yao.
Ina maana kwamba kwa msikilizaji ambaye kwa hivi sasa anasikiliza kipindi hiki kwamba kama ana hofu ya hayo ambayo yanazungumzwa kwamba kuna wachezaji 7 hawana vibali aondoe.
Hilo ni 100% wanatakiwa kuondoa na badala yake pia wa focus zaidi katika mchezo wa Jumapili, kwa sababu hizo story hazina afya yoyote. Yaani hazina afya kwa maana kwamba siku zote kinapoanza kutengeneza kitu, afu unajua uongo huo unasambaa sana kuliko ukweli. Yaani hapa wachezaji ungesema kwamba mtu angeandika wachezaji wote wa Tabora wana vibali, there is no one ambaye angeweza kusambaza hizo taarifa. Lakini kusambaza taarifa kusema kwamba Tabora wachezaji wao 7 hawana vibali, alafu kwanza unatakiwa ujiulize maswali. Wewe unasema wachezaji 7 wa Tabora hawana vibali. Tunazungumza maana hiyo issue imeraise jana Jumatano. Unazungumza jana Jumatano, leo Alhamisi, mechi ni Jumapili. Can you imagine? Yaani mtu unaanza kuongea kwamba Tabora wachezaji wake 7 hawana vibali, kwa hiyo wataukosa mechi dhidi ya Simba. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, 4 days before mechi. Unaanzaje kuzungumza stories za uongo kiasi hicho? Na wakati mwingine hata sisi ambao tunapatiwa hizo story, hebu tunatakiwa tu tunazichuja. Yaani ingelikuwa sasa Tabora tumekwenda kwenye mechi, wachezaji hawapo, hapo sasa ndo mngeweza kuuliza, mbona wachezaji hatujaona? Lakini pia sio lazima wacheze wote. Naelewa eh? Yaani sio lazima. Sisi tuna wachezaji 28. Sio lazima sasa wachezaji 28 wote wakacheza. Tumesajili dirisha dogo wachezaji 7. Sio lazima wachezaji wote 7 wakacheza kwa sababu wamesajiliwa dirisha dogo. Na sio lazima mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo aweze kucheza, sio lazima. Hiyo inategemea na kocha mwenyewe atakuwa ameona vipi kwamba labda kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji hawa wapya wameweza kukopi mazingira ya Tabora, kwa maana wote hao ni wageni na Tabora. Wameweza kukopi katika mfumo ambao wenzao walikuwa nao. Tumekuwa na wachezaji ambao tumefanya vizuri sana katika duru ya kwanza. Wachezaji wengi, I mean wote ambao tuko nao ni wale ambao wamekwenda kutupa matokeo mazuri na hivyo kupata unbeaten katika michezo 7. Tukiwa tumeshinda michezo 5, tukiwa tumesare michezo 7. Sasa nataka niulize, tuassume basi kwamba sasa hawa wachezaji hawana vibali. Ina maana Tabora si hatuna wachezaji? Ina maana Tabora hatuna wachezaji?
Hii imekuja mara baada ya kuanza kwa msimu. Jambo kama hili limetokea na
Issue ya kuanza. Yaani issue tumeanza, ingelikuwa labda tumeanza msimu mpya. Wasi tuna wachezaji ambao tulikuwa nao dirisha, tulikuwa nao msimu nani kwenye duru ya kwanza. Leo unajua kusema kwamba Tabora imekosa tena, unaandika story ya kupanikisha watu. Sio, unanielewa? Yaani ndio maana nasema kwamba assume wachezaji hawana vibali sasa, tuassume hivyo. Tabora hawatacheza. Hawana wachezaji wakiingia uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine ukisema wengi wengi, mtu anakuambia wachezaji wengi wa Tabora wameondoka. Mchezaji aliondoka wa Tabora ni wachezaji nunga. Wachezaji wa Tabora wameondoka wachezaji wawili tu.
Ambao
Morris Chuku ambaye ameenda kwa tulikuwa naye sisi kwa mkopo. Amerudi kwa Singida. Hussein Salum Masalanga, golikipa wa Tabora ambaye tumemtoa sisi kwa mkopo kumpeleka Singida. Ni wachezaji wawili katika ile krimu yote iliyo tuliokuwa nayo katika duru ya kwanza. Yote wachezaji wote wapo except ya wachezaji wawili. Sasa nisaidie, ina maana wachezaji wawili wanaikosesha Tabora kupata matokeo? Kufanya usajili ambao Tabora tumefanya ilikuwa ni lazima tufanye, kwa maana kwamba tunakwenda kuongeza maeneo ambayo tunaona kabisa kwamba tunapaswa kufanya hivi. Sasa leo unapokuja kusema kwamba wachezaji 7 Tabora hawana vibali, unaleta taharuki kwa mashabiki, unaleta taharuki kwa watu ambao wamejiandaa kwenda kuitazama Tabora, unaleta taharuki kwa watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti wachezaji. Sasa lazima wakati mwingine kabla hujaandika kitu lazima watu wanafikiria. Kwa hiyo ndio maana kabisa kwamba haturuhusu propaganda kwetu sisi zikatutawala. Badala yake tunachoruhusu sisi mentality za wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki zetu, niwaambie tu kwamba hakuna kitu ambacho hakijafanyika mpaka hivi sasa. Wachezaji wote wana vibali, wale wa kigeni wote wana vibali, wale wachezaji wote wana leseni. Imagine mtu anakuambia wachezaji 7. Katika hao 7 ni wachezaji watatu ndio wa kigeni, wanne ni wachezaji wa ndani. Yaani hata wachezaji wa ndani eti nao pia hawana leseni. Can you imagine? Yaani ndio nataka kuniambia kwamba Fikirini Bakari ambaye alikuwa anacheza Fountain Gate kaja Tabora leseni hana. Unataka kuniambia kwamba Ramazani Salum Chobwedo, si ndiye? Amecheza Kengold, kaja Tabora eti hana leseni. I mean Yasini Mustafa ambaye alikuwa Singida eti hana leseni. Unasi unanielewa? Emmanuel Mwanonge ambaye alikuwa anacheza nje eti amekuja eti hana leseni. Can you imagine? Yaani mtu anakamsa wachezaji 7. Serious. Dirisha la usajili limefungwa tarehe 15 Januari. Yaani kuanzia tarehe 15 Januari mpaka leo tunavyozungumza ni tarehe 20, tarehe 30, si ndio? Almost siku 15. Yaani mpaka leo wachezaji bado hawana leseni, wachezaji hawana vibali. Serious. Yaani kwamba wanahisi labda Tabora, yani kuna mizigo imekaa pale, hakuna watu ambao tunafanya kazi.
Sawa, tunazungumza hayo na hilo umeliweka wazi. Kuna swali?
Saidi, hapo hapo. Hapa Christina, watu wengi tunajiuliza na mimi nikiwepo. Yaani kuna nini nyuma ya panzia kati ya Singida pamoja na Tabora? Kwa sababu kulikuwa kuna ishu ya Hussein Masalanga kwenda kwa mkopo Singida.
Kwenda kwa mkopo wapi?
Nyinyi ndo mmemtoa Tabora kwenda kwa mkopo Singida. Na nyinyi mmemchukua kwa mkopo Fikirini.
Fikirini tumemchukua Fountain Gate, hatujamchukua Singida.
Ni golikipa wa Singida.
Sasa sisi hatujui. Yaani sisi tumechukua Fountain Gate.
Amjui. Basi Fikirini ni golikipa wa Singida.
Sasa yani hiyo Singida wewe ndio unaizungumza.
Okay.
Lakini sisi hata transfer ya mchezaji kutoka timu moja kwenda nyingine, transfer imefanyika kutoka Fountain Gate kuja Tabora. Hatujatoka kutoka Singida kuja Tabora.
Fikirini basi wakati Dishai alirudi kutoka Fountain akaenda Singida. Fikirini Bakari akarudi kwenye timu yake Singida. Na Singida Fikirini ni golikipa namba 4 wa Singida. Nyinyi Hussein Masalanga alikuwa ni golikipa namba 1.
Golikipa alikuwa ni golikipa namba 2. Namba 1 alikuwa ni Sochima Victor.
Namba 2. Lakini ni golikipa ambaye kacheza mechi nyingi sana ambazo na performance yake ilikuwa nzuri sana. Yaani kila timu ambayo ilikuwa inamuona ilikuwa inatamani kuwa na golikipa aina ya Hussein Masalanga. Sasa mimi swali langu lilikuwa yani sababu gani iliyofanya nyinyi mkamtoa golikipa namba hivyo namba 2, lakini alikuwa ambaye anaonekana na uwezo mkubwa ambaye hata angeweza kuwa namba 1, hamna mtu ambaye angeshangaa, alafu kumpeleka sasa kwa mkopo Singida ambako nafasi yake pia ya kucheza unaona ni ngumu sana kwa magolikipa waliokuwa pale. Alafu nyinyi kumchukua Fikirini Bakari ambaye huku Singida alipoenda alikuwa kama golikipa wa 4 kukuja kwenye timu yenu. Je, hamuoni kama kuna uwezekano mkubwa wa kuua kipaji cha Masalanga kule alipoenda kuliko mngebaki na nini?
Kuua, yani kuua kwa namna gani?
Kwa sababu ya watu wanaenda kukutana nao, kwa sababu Masalanga nikiangalia Singida kwa haraka haraka ni golikipa ambaye anaweza kuwa chaguo la tatu, kwa sababu pale tunajua kuna Mtanzania Metacha, alafu kuna yule golikipa Traore, umeelewa?
Kwa sababu hapati namba. Metacha, Beno nani, Benedict Haule. Benedict Haule. Na huyo wa kigeni.
Yani ukitazama hapa tu kwa Traore pamoja na Metacha unaona Masalanga hapa anaenda.
Sasa kwa hiyo issue, mbona sio issue sana?
Mimi
Yaani kwa sababu gani? Yaani hoja sidhani kama kuna hoja msingi, kwa sababu tungelikuwa labda tumemtoa Masalanga alafu tukawa hatujasajili sasa. Hapo ungesema Tabora. Lakini tumemtoa Masalanga. Ni management ambayo tumeamua.
Mimi swali langu
Na kuja sasa kwenye hiyo hoja yako, sawa? Sisi tuna magolikipa watatu mpaka sasa hivi. Tuna Haruni Mandanda, ni golikipa mkubwa sana na ana uwezo mzuri sana wa kufanya kazi. Sawa? Tuna golikipa Jean Noel ya Monome, raia wa Gabon.
Mgeni.
Sawa, huyu mgeni. Na tuna Fikirini Bakari. Fikirini Bakari kama ambavyo unazungumza.
Kwamba Masalanga akienda kule atakuwa golikipa wa 4 au chaguo la 3. Unasema Fikirini Bakari, golikipa ambaye tumemchukua Fountain Gate. Fountain Gate alikuwa ni golikipa chaguo la kwanza. Sawa eh? Kwetu sisi ukisema kwamba akija huku atakuwa wa 5, wa 6. Sasa ile inategemea na kocha. Sisi tuna kocha mzuri sana wa magolikipa, Halfan Mbonde. Sawa eh? Hata huyo Masalanga unayemzungumzia, wakati alivyokuwa Ihefu alikuwa hapati nafasi ya kucheza Nadhani watu wote ni mashahidi.
kabisa.
Sawa eh? Yaani Masalanga ameonekana ni kipa mzuri baada ya kucheza Tabora. Kwa hiyo vivyo hivyo hata kwa Fikirini Bakari. Inawezekana Fikirini alionekana kwamba hafai. Sio golikipa mzuri, hana uwezo, labda kutokana na kocha magolikipa aliyekuwa naye, lakini amekuja kwa Salum Mbonde, watu watamshangaa Fikirini. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana nimekupa tu mfano kwamba huyo Masalanga mwenyewe, wewe ulikuwa unamjua Masalanga before aje Tabora?
Masalanga namjua. Mimi hata Coast kacheza sana.
Unamjua sawa, unamjua kwa sababu Coast amecheza, amepita timu. Lakini tunazungumzia ule ubora. Sawa eh? Ubora wa Masalanga kuupata, ameupata akiwa na Tabora United.
Mimi nakubali.
Subiri sasa, sawa eh? Kwa hiyo mimi sioni hoja ya msingi ya kusema kwamba eti kuna kitu gani ndani hapo. Sisi Tabora ni chuo cha kupika wachezaji. Mchezaji wewe unaweza ukamuona yuko timu A, ukamuona labda kwamba hana uwezo, ni wa kawaida. Lakini akaja Tabora akafanya vizuri. Mathalan wachezaji ambao tumewachukua kwa mkopo kutoka Singida, Faria na Morris Chuku. Kule walikuwa wapati nafasi za kucheza. Lakini fikiria ambavyo wamekuja Tabora, wamepiki vizuri na kila mmoja ameonyesha that way, mpaka klabu yao ikasema kwamba tunahitaji Morris Chuku arudi.
Sawa.
Umeshanielewa?
Mimi Saidi.
Kwa hiyo sasa ninachokwenda kuzungumza hapo ni kitu kimoja kwamba kuondoka sisi Tabora kumtoa Masalanga kwa mkopo kwenda Singida, pamoja na kwamba amekuwa akifanya vizuri kwenye hizo mechi, sisi ni management ambayo tuliamua kufanya hivyo.
Mimi nawapongeza Christina.
Na tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kumake replacement ambayo tumeifanya katika magolikipa wawili ambaye ni Fikirini pamoja na John Noel Amonome.
Sawa.
Kwa hiyo huyo Fikirini sasa ambaye unamuhisi labda kwamba sisi tumemtoa Masalanga kipa mzuri sana, alafu tukamchukua Fikirini ambaye labda unahisi pengine hawezi.
Mimi sasa No, wote makipa wazuri.
Sasa huyu sasa atakuja kuwashangaza. Kuna ule wimbo unasema nani aishangaze dunia eh?
Christina, naomba sekunde 20 tu.
Ndo Fikirini Bakari anaenda kuishangaza dunia.
Yaani Saidi na Christina ni hivi. Fikirini mimi najua kipa mzuri sana. Masalanga.
Sasa kwa nini una dauti naye?
No.
Yaani kuona kwamba tumefanya jinai kumtoa Masalanga kumpeleka Singida, alafu tunamchukua Fikirini ambaye alikuwa kwa mkopo kule akaenda kule akaja Tabora.
Mimi swali langu swali langu ni Christina, nisikilize basi. Nisikilize basi Christina, kitu kimoja. Mimi ninakubali kweli mmewasaidia wengi hata kina Chuku. Na yeye mwenyewe huyu Masalanga mmemsaidia mpaka tunamuimba hapa, nyinyi ndio mliosababisha haya yote. Sasa mimi swali langu lilikuwa kwenye kuendeleza kipaji chake cha huyu. Umeelewa? Kwa sababu nyinyi ndio inaonekana kwenu kacheza vizuri na nyinyi ndio mmemsaidia. Je, mimi nilikuwa nafikiri kwa nini nyinyi ndio msingebaki naye?
Sasa sisi ndo tumeamua kumtoa kwa mkopo.
Sawa. Okay.
Hatukuamua kubaki naye, kashafanya kazi duru ya kwanza, tumeona kazi yake. Tunatakiwa tumtoe kwa mkopo aje mwingine.
Sawa, Christina, tuangazie kuhusiana na kikosi, mambo yakoje. Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji nyota mtawakosa, Yakuba pamoja na Heritier Makambo. Taarifa zao zikoje hawa wachezaji?
Taarifa ni kwamba Yakuba ana changamoto ya majeraha tangu ameumia mechi yetu dhidi ya KMCFC pale ambao tulicheza na kupata ushindi wa magoli 2-0. Kuanzia hapo hajaonekana kwenye mechi nyingi. Lakini pia Heritier Makambo ana changamoto ya kadi za njano. Kwa hiyo ni kweli hatutokuwa nao katika mechi ya Jumapili.
Ni wachezaji ambao wana chachu na Sasa kukosekana kwa hawa mnakwenda kumbana na mnyama.
Na ni potential.
Hauoni kana kwamba kwenu hii ikawa pigo kubwa?
Haiwezi ikawa pigo kwa sababu tuna wachezaji 28 Na wachezaji wote 28 wote wana quality nzuri.
Hawezi kuwa sawa lakini.
Yani wachezaji 28 ndio tunao.
Lakini
wangekuwa hawako sawa tusingewasajili.
Ubora haulingani.
Hapana, labda tusingewasajili sisi.
Wakati mnawapiga Yanga bao 3
walicheza na walifanya kazi kubwa sana.
Hata wakati mnawafunga Azam pia.
Yani hakuna mchezaji ambaye hajakuwa na mchango. Ukizungumzia Yanga ambayo tulifunga magoli 3-1. Yakuba alikuwa na mchango wa magoli 2, magoli yote akifungwa na Offen Chikola. Alafu tukizungumzia mechi ya Azam FC, Azam FC hakuwepo na Yakuba hakuwepo, ndo alikuwa yupo kwenye changamoto ya majeraha. Alikuwepo Makambo peke yake katika hao watu wawili. Kwa hiyo the rest wote walifanya kazi. Tafsiri yake ni kwamba yule ambaye alicheza mechi dhidi ya Azam FC alitake replacement ya nani? Yakuba. Huenda kocha akaona acheze huyu, acheze mwingine. Kwa hiyo ni sisi tuna kikosi kikubwa. Sawa, tuna kikosi kipana. Mimi nisipokuwepo kuna mwingine atafanya. Sawa? Yaani sisi kama sio kama zile timu nyingine, ndugu zangu wale Yanga tulivyowafunga nakwambia Baka kuwepo, sijui Jobu hakuwepo. Sasa sisi sio timu ya namna hiyo. Yaani sisi asipokuwepo huyu atakaye kuwepo ataingia atafanya kazi. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Yakuba na Makambo hiyo haimaanishi kwamba timu sasa eti Simba ndio wataenda kupata matokeo. Hawawezi kupata matokeo.
Hauoni kana kwamba pia ikawa na hofu pia kwa wachezaji hata nyinyi viongozi kweli?
Hatuwezi kuwa na hofu. Kwa sababu wachezaji wote tumewasajili sisi. Na ili usajiliwe Tabora United lazima uwe na uwezo. Hatujasajili mchezaji aje akae benchi pale. Labda ni kwamba kocha aangalie mechi hii nimpe huyu, mechi hii nifanye hivi, kwa sababu kocha mwenyewe anapata shida sana kwenye kupanga kikosi. Kwa sababu wachezaji wote wana quality. Anapata shida kupanga kikosi Yes, kwa maana wachezaji wote wana quality.
Tabora.
Wachezaji wote ni wazuri. Yaani nataka anaamua sasa. Sasa Christina anafanya vizuri, idara yake inaenda vizuri na mambo mengine ya management yanaenda. Sasa nikimtoa Christina nimweke fulani naye pia atafanya vizuri. Sasa nimweke huyu au abaki huyu huyu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na wala wachezaji hawana wasiwasi. Na benchi la ufundi halina hata wasiwasi kusema kwamba sisi tutaanza kujiliza, tutafute huruma, oh sijui fulani hayupo, sijui nini. Simba waje wacheze mpira.
Kuna mtu
kwanza kujilizaliza.
Kwa mtajiliza.
Kama yani nasema hivi, yani sisi hatuna sababu za kuanza kujiliza kama ambavyo Simba wanajiliza mtandaoni huko.
Simba wanajiliza.
Nani huyu?
Wanajiliza kivipi?
Wewe muone Ahmed Ally anavyopiga makelele. Oh, bonus mmepewa hapa, situvunje wachezaji, sijui nini na nini. Sasa sisi hatupo hivyo. Sisi tunaenda kucheza mpira.
Kuna bonus mmepewa?
Nini?
Bonus.
Yes, na mheshimiwa mkuu wa mkoa Pocha cha Matiko.
Kiasi gani?
Milioni 50 tukimfunga Simba Sports Club. Ameadd value.
Milioni Mkitoa draw?
50. Nini?
Ile sare.
Na kwani tu ndio wakati tumeshakwambia kabisa tunaenda kushinda.
Mtawafunga?
Tunawafunga vizuri sana.
Kasi ya Simba mweniogopi.
Asubuhi mapema Simba wana kasi gani bwana wewe? Wanaenda mikoani huko wanashinda goli moja tena kwa Mbinda. Afu waje watusumbue sita bora pale. Haiwezekani. Uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu, aje atusumbue pale.
Yani Simba hii
Anachukua wapi matokeo?
Sasa mtawafunga vipi langoni iko Pini Pini Kamara?
Nani? Hamna shida, yeye yupo, sisi watakuwepo, magolikipa wale kuwepo. Wao wana sijui Pini Pini Kamara ndo wanamuita nani huyo? Spider.
Spider.
Sisi tuna golikipa na daka mpaka bonus. Golikipa na daka mpaka calculator. Nini Spider?
Calculator imekuja wapi sasa?
Yaani sisi tuna kipa na daka calculator mpaka bonus ya daka.
Imekujaje?
Kipa gani huyo? Kipa gani Christina? Kwani kipa namba 1 sasa hivi ni nani wa timu ya Tabora?
Timu ya Tabora?
Kipa namba 1 ni nani?
Unataka kipa namba 1, unataka kipa atakayecheza mechi ya Simba?
Kipa ambaye tunatarajia kuona namba 1 ni nani?
Tuna kipa Gian ya Monome Mgaboni, tuna nani? Haruni Mandanda, Fikirini Bakari.
Fikirini Bakari na Haruni. Haruni ambaye mechi na Yanga aliingia kucheza baada ya kuumia Hussein, Na kuna baadhi ya mechi nyingine akacheza, Lakini bado kaondoka Masaranga ambaye ndo alikuwa namba 1. Hussein hakuwa golikipa hata kama alikuwa anzi, lakini kwa alipochukua namba manake namba 1 alikuwa yeye. Na nimeshangaa kuona katolewa kwa mkopo alafu ameletwa wengine, maana yake kwamba alikuwa hatoshi. Si ndio? Fikirini aliyekuwa namba 1 EF akaenda kwa namba 1 Fountain. Baada ya mechi na Pamba yalotokea kutokea wakamuondoa. Amekuja yeye pamoja na Jean Noel. Kwa hiyo bado mpaka sasa namba 1 wa Tabora wewe mwenyewe Christina ufahamu ni nani.
Alfani Mbonde ndo anafahamu, wewe ufahamu ni nani namba moja, kipa namba moja ambaye tunamtarajia kuona kwenye game na Simba. Kwa sababu timu zote zina golikipa ambaye tunajua huyu namba moja ni nani?
Sema mnakariri.
Christina Tabora pale.
Yaani nyie mnakariri. Kwamba nyinyi mshakariri kwamba Simba watampanga Kamara, si ndio?
Tuambie wewe tu Christina pale.
Kwa hiyo mnataka kukariri na Tabora naye atampanga nani?
Obvious, iko hivyo hiyo. Yaani hiyo iko hivyo.
Subiria siku ya mechi utamuona golikipa atakayesimama golini.
Kwa hiyo Christina bwana Hamid anajilizaliza.
Anajiliza.
Saidi, umemuelewa maana ya kusema golikipa hao anadaka calculator na bonus?
Si kaitaja, kuna timu kaitaja pale.
Nisikilize, umemuelewa? Sasa mimi nataka kudadavulie. Sasa kwa nini kasema hivi?
Hebu kipa
Kufanya nini?
Yaani kwa nini umesema kipa wako anadaka calculator na bonus?
anadaka calculator na kuna watu walikuwa na mpango wa hiyo calculator.
Na bonus.
Na wewe bwana
Yani nikisema kwamba kipa wetu si anadaka calculator na anadaka na bonus, tafsiri yake ni kwamba anapokuwa golini, wewe huku si unakuja, unataka kwenda, kwa anakuhesabia 1, 2, anahesabu mpaka kufika pale anadaka mpira, anaambia oya Makambo anzisha huko, tuondoke.
Mwambie akwambie ukweli bwana.
Sawa, ndio hivyo. Tukisema bonus, wao wanaopiga makelele, oh umejua bonus. Wewe wao wanasema tumejua bonus, piga mpira, njoo, kamata, weka, daka mpira kule. Simple kabisa.
Sasa nishamuelewa.
Saidi, nisikilize. Hapo rafiki atafunguka. Inavyosemekana za habari za chini. Simba kila mchezaji kaidiwa milioni 10 mechi hii na Tabora.
Islam, umesikia hiyo?
Kwani usa anajua ndio maana ya bonus. Mwambie kama sio.
Anadaka mpaka, yani ndio maana nimwambia hivi. Kipa anadaka mpaka bonus, anadaka mpaka calculator.
Bonus calculator ushajua upande gani ashazidaka.
Lakini hofu ipo.
Bonus
Wapi?
Hofu kwenu.
Huyu hayupo.
Yaani una hofu ya nini?
Yaani hofu kwenu, yani mnakwenda kucheza na
Kwa gani?
Yaani tuna hofu nini?
Simba. Si kasi ya Simba wanaongoza ujue.
Sisi hatukatai. Simba kwanza nikwambie, Simba anaongoza ligi Ana pointi 40. Si ndio? Alafu Simba huyu huyu anaongoza kundi la michuano ya shirikisho barani Afrika. Simba huyu huyu amevuka hatua ya robo finali, anakwenda, si ndio? Kwa hiyo ni yuko vizuri. Sawa, yuko vizuri. Lakini Simba huyu alikuwa na wakati wa kucheza mechi za kimashindano tofauti na Tabora. Sawa. Lakini hiyo kwetu haitupi shida, kwa maana alikuwa anacheza yeye na nafasi yake. Na sisi tulikuwa sisi kambini kwetu na mambo yetu. Ushanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wasiwasi wa namna hiyo. Lakini baizeni kabisa kwamba tunakiri wana timu nzuri, wana wakati mzuri wa matokeo, lakini sio kwa Tabora United. Ndio maana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo sisi Wanyamwezi tutakwenda kudili na Simba Sports Club siku ya Jumapili.
Kwa hiyo mkifunga sherehe itakuwepo kama mlivyofunga Yanga.
Kama kawaida. Tutachinja mbuzi, kuku, ng'ombe. Kwanza sisi hatutakunywa supu. Sisi tutakula nyama ya kuchoma.
Kwa sababu gani?
Supu hatunywi.
Kwa sababu gani? Kwa nini na supu?
Hatunywi supu, tutakula nani hii nyama ya kuchoma. Nyama ya kuchoma.
Au kwa sababu wanakula supu na kunywa wale mliowafunga?
Au sisi hatutaki kupiga bato na wao kwa sababu tushawafunga. Kwa hiyo hatuwezi tukapiga bato kwamba wao wanakunywa supu na sisi tunywe supu, hapana. Sisi tutachoma nyama. Kama ambavyo kwao tulivyofanya. Tuliwafunga wao, sisi hatukunywa supu. Tulichoma nyama.
Kuna swali Christina, watu wengi wanajiuliza. Tabora ni moja ya timu ambayo inafanya usajili bora sana. Mzuri sana, lakini